Awali nilizungumza naye Anthony Francis Mveyange ambaye ni mkurugenzi mtendaji katika shirika la utafiti wa maswala ya uongozi barani Afrika la PASGR. Nilianza kwa kumuuliza kuhusu utofauti wa bajeti ya mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana.
Tofauti ipo. Kwanza tunaona bajeti zimeongezeka, maana yake ni kwamba serikali sasa zimeamka kutoka kwenye rindimo la uviko na zinaanza sasa, chumi zinaanza kuchachuka kuona namna gani zitaweza kumuvisha gurudumu la maendeleo ya nchi zao.
Mfumuko wa bei umeongezeka katika nchi hizo mbili. Je, serikali zinapanga vipi kukabiliana na hili, na hii itaongeza mzigo zaidi kwa wananchi kupitia ulipaji wa kodi?
Hilo swali ni gumu, lakini ninachotaka niseme ni kwamba ukisoma tathmini ya hizi bajeti ya nchi hizi mbili, kuna mikakati madhubuti ya kutaka kuboresha uchumi wa nchi hizi, kujenga uchumi wa viwanda, uchumi wa maendeleo. Ukiangalia bajeti ya Tanzania, ile tathmini iliyotolewa, bajeti ya Uganda nayo inaonyesha hivyo, serikali kuboresha sekta binafsi. Kwa upande wa wananchi, tunaona pia kwenye hizi bajeti kuna mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za maisha kwa wananchi, hususani kwa kaya ambazo ni masikini. Tanzania imeweka hilo wazi. Bajeti ya Uganda pia tathmini yake inaonyesha hivyo kwamba kuna mipango madhubuti kabisa ya kusaidia wananchi ambao watakuwa katika hali ngumu kutokana na mfumuko wa bei labda.
Na ni mambo gani mengine ambayo yanafaa kupewa kipaumbele ili kuchochea ukuaji wa uchumi?
Mengi, kuna mambo mengi. Kuna kwanza tunaona kwenye hii bajeti ujengaji wa miundo mbinu ya maendeleo. Nadhani sasa hivi hiyo imeshika hatamu. Sasa hivi tutaona nchi hizi zetu za ukanda wa Afrika Mashariki zikijikita sana kwenye kujenga miundombinu yao. Tanzania imeshaonyesha hiyo dira kwenye bajeti yake. Serikali ya Uganda kujenga uchumi wa maendeleo pia ni sehemu kubwa. Kuboresha sekta binafsi, nadhani tunaona kuna msukumo mkubwa sana wa kujenga na kuboresha sekta binafsi katika ukanda wetu na katika hizi nchi mbili. So tutegemee kuona mwamko wa kibiashara ukiongezeka na kwa kutumia mahusiano yaliyo kati ya baina ya nchi hizi mbili na kwa ukanda wetu kwa ujumla, tutategemea pia kuona ukuaji wa kasi ya uchumi pia ukiongezeka.
Madeni ya kitaifa yamekuwa makubwa. Je, kuna mipango gani ya kulipa?
Kwa sababu bajeti imeongezeka, kuna uwezekano pia serikali zikajikita zaidi kwenye kukusanya mapato ya ndani ili kuweza kulipa madeni. Deni ni tatizo kwa nchi zetu hizi kwa sababu miaka 2 iliyopita nchi zetu zilijikuta zimekopa sana kukabiliana na janga la korona. Sasa hivi ziko katika wakati mgumu wa kulipa, lakini nitegemee kwamba pamoja na juhudi zote zinazofanywa na serikali za Tanzania na Uganda, kuna uwezekano mkubwa wa nchi zetu kuongeza uwezo wao pia wa kulipa madeni ya ndani na nje.